Mungu ametuita vijana tufanye kazi. Hatujaitwa kukaa tu sehemu moja. Kuna vijana wengine, yani yeye kufanya kazi kwake ni kitu ambacho hakipo. Ataamka asubuhi, atakimbia moja kwa moja sebleni, atakaa kwenye sofa na atakunja na nne, utafikiri yeye ndo amenunua. Atawasha na TV vizuri kabisa, hataki mtu abadilishe hata channel, utafikiri yeye mwenyewe alinunua hiyo TV. Ameangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna chochote ambacho amekifanya. Hakuna chochote ambacho amefanya kwa ajili ya kusaidia familia yake. Hakuna ambacho amefanya kwa ajili ya kujisaidia yeye mwenyewe na maisha yake. Hakuna ambacho amefanya kwa ajili ya kusaidia ufalme wa Mungu. Hakuna ambacho amefanya kwa ajili ya kusaidia taifa lake. Alafu tunakaa naye tunasema ya kwamba mimi ni kijana, nina nguvu. Nguvu zako hazipimwi kwa gym, kwenda gym kufanya mazoezi. Nguvu zako zinapimwa kwa matokeo ya unavyofanya kazi. Naelewa kijana ulioko mahali hapa? Nguvu zako ndipo ambapo tunaziona. Tunaona nguvu zako kulingana na uchumi ulio nao. Ile kwamba una msuli mkubwa haina maana ya kwamba ndo una uchumi mkubwa. Na nielewa vijana wenzangu ninachozungumza. Ninachozungumza na ninyi ni kwamba Mungu anatuita tukafanye kazi. Tuache kuwa na maisha tegemezi. Sasa kuna vijana wengine amegoma kufanya kazi alafu anategemea aendeshe maisha. Namna ya kuendesha maisha anaendesha kwa mikopo. Yaani kuna vijana ambao wakipita mahali kuna njia ambazo tumebadilisha hatupiti. Kwa nini hatupiti? Mikopo inatusumbua. Siku moja niliwaambia Temeke kule, nikawaambia hivi, ukimkuta kijana wa kiume, na wewe binti ulioko mahali hapa nisikilize, ukimkuta kijana wa kiume ambaye ili ale mchana lazima akakope, ili anywe chai asubuhi lazima akakope, ili ale chakula cha jioni lazima akakope, ili aweze kuvaa vizuri lazima akakope, huyo hana sifa ya kuwa mume. Na neno ninachozungumza? Kwa nini nasema hivyo? Kama maisha yake ili aendeshe